Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakutana katika sehemu yetu ya nne tukiendelea kutoa maelekezo na ufafanuzi namna ya kushiriki katika dua Al-Qahariya wal-Qayyumiyya. Ndugu mtazamaji, tunaposema dua hii Al-Qahariya na tunaposema dua hii imeitwa Al-Qayyumiyya, dua hii ni kwa ajili ya kuvunja uadui na kusambaratisha, iwe ni uadui unaotokana na uchawi au uadui unaotokana na miguso ya kishaitani au watu wamekuhusudu au wamekudhuru kwa macho. Dua hii inakwenda kusambaratisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tunapolitazama hili neno Al-Qahariya, Ibn Kathiri rahimahullah yeye amelifafanua akasema, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amesema, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, maana yake khada'at lahu riqab wa dhallat lahu aljababira wa anat lahu alwujuhu wa qahhara kulla shay'in wa danat lahu alkhalaiq wa tawadha'at li'azamati jalalihi wa kibriyaihi wa 'azamatihi wa 'uluwihi wa qudratihi 'ala al-ashya wastakanat wa tadha'alat baina yadayhi wa tahta qahrihi wa hukmihi. Maneno mazito kabisa haya, ambapo kwa jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala watu jeuri wamedhalilika. Kwa jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala amewateza nguvu na akavikemea viumbe vyote. Kupitia jina hili Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha ukubwa wake na utukufu wake na uweza wake. Kwa hiyo tunakwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia jina hili Al-Qahharu. Na kupitia jina hili wanawachuoni wakapata dua yenye kurasa 41. Ni dua ndefu, ni dua kubwa, na ndio maana siku hiyo itatuchukua kuanzia asubuhi, dua inakwenda kukoma saa 7 mchana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaposema Al-Qayyumia ni dua ambayo inatokana na jina lake Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hayyu Al-Qayyum. Nini maana yake? Anna al-kainat, kwamba vyote hivi vilivyoumbwa katika dunia hii, qamat bisirri al-qayyumia, vimesimama kwa siri iliyojificha kwenye majina haya mawili Al-Hayyu Al-Qayyum. Fahiya umudun sanida lilkainati jamia, majina haya mawili Al-Hayyu Al-Qayyum ndiyo kiguzo ambacho wamechegemea viumbe wote waliomo katika ulimwengu huu. Tunaweza kusema kwamba ulimwengu unaendeshwa kwa majina haya mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anagawa uhai na kuusimamia uhai kwa majina haya. Allah subhanahu wa ta'ala anagawa riziki na kuzisimamia riziki za watu kupitia majina haya. Allah subhanahu wa ta'ala anagawa mafanikio katika biashara na kuzisimamia biashara kupitia majina haya. Allah subhanahu wa ta'ala anagawa ndoa, kadhalika anagawa kazi na mambo yote yenye maslaha kwa viumbe kupitia majina haya na kusimamia mambo yote. Niseme kwamba dua hii itafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia mapema saa 1 na dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Unaruhusiwa kushiriki katika dua hii ukiwa ndani ya hili jiji la Mwanza kwa kufika kabisa katika eneo la dua. Lakini pia unaruhusiwa kushiriki ukiwa nje ya jiji la Mwanza, lakini pia hata kwa wale ndugu zetu walioko nje ya Tanzania. Wao wanaweza pia wakatupigia kwa njia ya WhatsApp kupitia namba zilizoko hapo, na sisi tutawapa utaratibu namna ya kujiunga. Tukutane katika sehemu yetu ya 5. Wallahu waliyut tawfiq.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab.